Gentlemen, hit them up with this one.
Kupitia kwenye akaunti ya Twitter, msanii kutokea nchini Nigeria Burna Boy yenye wafuasi milioni 6 ameweza kuzua gumzo kwa sasa na kuichukua mitandao ya kijamii mbalimbali kwa sasa, Instagram na Twitter pia kuwa topic, na hii ni kutokana tu na kauli yake ambayo imetajwa kama ni tata ambayo ameweza kuizungumza kupitia kwenye akaunti hiyo ya Twitter. Alitweet hivi: nimesema sitosheki na pesa ninazozipata, huo ni ukweli wangu, lakini hii haibadilishi ukweli ama fact ya kuwa mimi ni msanii ambaye ninalipwa zaidi kwenye historia ya muziki hapa Afrika. Amini usiamini, hii ni tweet ya msanii Burna Boy ambao alitweet, na kwa sasa imekuwa na reaction kubwa sana ambayo mpaka nakupatia taarifa hii tayari imekwisha kupata likes almost 20,000, lakini pia comments zaidi ya 1900 huku ikiwa retweeted mara 4,022. Sasa kutokana na hiki ambacho amekisema msanii Burna Boy kwamba licha ya kuwa anatengeneza pesa ndefu kupitia muziki na yeye ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kulipwa kwenye historia ya muziki wa sasa kwa hapa Afrika, kila mmoja kwenye comment kupitia tweet hii mashabiki wameweza kusema kwao, lakini kwa asilimia kubwa ni kama wamemponda. Kwa mfano, kuna huyu jamaa anaitwa Big Good alisema, wewe pamoja na Davido hamna utofauti mkubwa sana, kila siku mnaongea vitu ambavyo ni vya kipuuzi, na kisha kuuliza unajua ni kiasi gani ambacho msanii Wizkid anaingiza, yani analipwa. Unazungumza upuuzi kusema kwamba wewe ndiye msanii ambao unaongoza kwa kulipwa mkwanja mrefu, lakini ulishindwa hata kumlipa mtu ambaye alikufanyia delivery ya chakula huko Uingereza. Kuna huyu jamaa anaitwa Davido King DMW, nadhani huyu ni fan wa msanii Davido, akaja kumjibu hapa Burna Boy kwa kusema kwamba unaongoza kwa kulipwa, hii kwangu inakuwa ni story mpya, kwani Davido ameendelea kubaki kuwa msanii ambaye ni tajiri zaidi ambaye tumekuwa tukimshuhudia akiwa anawasaidia watu. Na wewe sasa tunataka tuone fedha ambazo unazipata pia watu ambao wapo kwenye hali ya chini ukiwasaidia. Lakini kupitia hii comment kwa hiki jamaa ambacho amekisema, kuna mtu anaitwa Amedie Hesabu akaja kushusha comment, yani akaa kama anamjibu kwa hiki ambacho huyu jamaa amesema kwamba Davido licha kwamba ni msanii tajiri, lakini amekuwa akiwasaidia watu na kuonesha ni kama msanii Burna Boy hajaonesha kufanya vitendo kama hivi, yani vya kutoa misaada. Sasa kuna jamaa anaitwa Amedie Hesabu akaja kusema kwamba ni nani amekwambia msanii Burna Boy huwa awasaidii watu ambao wanamzunguka? Huyu jamaa amekuwa akitoa misaada huko Port Harcourt City mara nyingi tu, tena kutoa misaada kwa vijana, licha kuwa sio mtu ambaye huwa anajionesha akiwa anatoa misaada. Kuna huyu jamaa anaitwa Small Shark akaja kusema msanii Davido kupitia show moja tu aliyoifanyia Dubai hivi karibuni, kwa kiasi cha fedha ambacho ameweza kulipwa ndio thamani ya utajiri wako wote. Demi Lee akaja kushusha comment hapa na kumuuliza Burna Boy, tuelezee ni show ipi ambayo umewahi kuiongoza kama lead artist ambayo imeweza kukupa kiburi na jeuri ya kusema kwamba wewe ndiye msanii ambaye upo kwenye historia sasa unalipwa zaidi. Unamwona mtu kama Davido licha kuwa anatengeneza pesa ndefu kupitia muziki na shows, lakini hatujawahi kumuona akizungumzia kitu kama hiki. So hizi ni baadhi ya comments tu za mashabiki ambao kwa asilimia kubwa kuna watu ambao wameonyesha kumpinga licha ya wale mafans wake ambao ni diehard fans wameonyesha pia kumuunga mkono. Una lipi la kusema hivi kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya kwa sasa msanii Burna Boy kuzungumzia upande wa kupiga shows back to back tangu mwishoni mwa mwaka 2021 mpaka mwaka huu? Je, ndiye msanii ambaye anaongozwa kwa kulipwa mkwanja mrefu? Vipi kumuhusu msanii Wizkid L and Davido? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza is me and my Gen Man.